Tena hapa hapa kwenye Duplex TV, Bongo Extreme ndio jina la show. Siku zote tutakuletea mambo mazuri na matamu ambayo wewe unastahili kama mtazamaji. Asante sana kwa ambaye ulitumia muda wako kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na mimi unapata vitu ambavyo unastahili, au sio bwana? Pia nikushukuru sana wewe ambaye kila siku upitwi na kupitia hapa kwenye Duplex TV kujua nini ambacho tumekiweka kwa siku husika ambayo wewe utakuwa una view video zetu. Niko SOV Sound of Victory Records ambako huku wanapatikana vijana wengi ambao wanafanya muziki, lakini pia anapatikana producer Kimambo. Kimambo ambaye nitapiga naye story nafikiri next week ili tuweze kupata mambo mengi sana kutoka kwake. Lakini vile vile pia niko na vijana wake ambao anafanya nao kazi, anafanya nao muziki na tutapiga nao story mobu kuhusiana na muziki wa kizazi kipya, lakini pia muziki hata wa gospel kama utakuwepo. Mimi naitwa Brown Breezy Flixer, lakini pia nyuma ya kamera yupo Lao, lakini pia producer wangu anaitwa Martin Vontriz ambaye yeye anasimamia mchongo mzima wa Bongo Extreme. Unataka nini? Stay tuned kujua nini ambacho mimi leo ninacho. Nitakuwa na wana ambao wako SOV Records ambao wao wanafanya muziki wa kizazi kipya. Hivyo tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na muziki wao. Tutajua mengi kuhusiana na changamoto hasa katika muziki wa kizazi kipya. Tuko nao hapa ndani, sina haja kuongea mengi. Niko na Romeo, tuko na Skylam pamoja na vijana Saki SBS ambao wao tuko nao hapa, tupige nao story mobu kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Ni Bongo Extreme pekee ndio hapa unaweza kupata interviews kama hizi ambazo wewe unastahili. Au sio bwana? Mimi Brown Breezy Fixer kama nilivyokuambia hapo awali. Romeo, muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava kwa upande wako una nafasi gani katika maisha yako?
Muziki wa Bongo Flava kwa upande wangu kwa sasa hivi una nafasi kubwa sana, sababu nahisi ndo chanzo mojawapo cha kunigea mimi furaha, na katika maisha ya kila siku ya binadamu inabidi awe na furaha. Pamoja na kufanya ku entertain watu. So mimi nahisi kwamba muziki ni sawa sawa na tuseme ni chakula ambacho kina uhitaji mkubwa sana kwa binadamu.
Yes, ni chakula ambacho kinahitajika, kina uhitaji mkubwa sana kwa binadamu. Chakula, unajua chakula ni kitamu na muziki pia ni mtamu, na muziki pia ni faraja kwa wengine ambao wanakuwa na wana mood tofauti tofauti, au sio bwana? Ni maelezo kwake Romeo ambaye anapatikana SOV. Romeo ni jina la sanaa, ni jina la AKA, ndio limetokea wapi Romeo?
Romeo kama Romeo mimi nimelipenda hilo jina. Let me say kwamba hilo jina la Romeo limetokana na mimi kama mimi najijua the way nilivyo, ni king of love. Yaani ni mfalme wa kupenda. So that's why nikaamua kujiita Romeo kulingana na status yangu the way nilivyoijenga, sababu nikipenda yani nimependa kweli siache.
Mambo hayo. Hello.
Wewe kama kuna dada ambaye ananielewa mimi, najua kwamba mimi ni mbaya. Napenda sana.
Yes.
Kingine Romeo mimi niseme kama ni kama jina langu la kutafutia ugali, nickname. Especially kwenye mambo yangu ya nani kwenye sasa kwenye industry ya music. So hilo jina ndio ambalo nalitumia sana sana kwenye sanaa.
Kwa wasomaji wazuri wa vitabu na waangaliaji wazuri wa movie, kuna movie inaitwa Romeo and Juliet. Sasa mshikaji kasha describe hivyo kwamba yeye jina lake na mambo mengine yameenda kwenye swala sana la love love, au sio bwana? Tusimlaumu sana, tuwezi jua sisi wanaume bwana. Tuko na Skylam, right?
Yeah.
Yeah. Skylam, wewe ni mwanamuziki ambaye unatokea SOV. Na kwa hakika ni studio ambayo umeshaizoea.
Yeah.
Unafanya aina gani ya muziki?
Kwanza mi nafanya gospel. SOV niseme kama ni yani, kwanza nimeijua kupitia brother bado.
Yeah.
Ni rafiki yangu, muda mwingi nakuwaga naye, tunashare mawili matatu. Anapenda kuimba, napenda kuimba pia, lakini yeye siko katika upande wake. Mimi nimebase sana katika gospel. Yeah.
Oh, hallelujah.
Yeah, naimba gospel. Ila nilitokea huku alipokuwa yeye.
Okay.
Ni changes tu za maisha zimebadilika, kwa hiyo nimehama. Yeah.
Changes za maisha, umebadilika pia umehama. Sasa kuna changes gani? Unajua tunaamini kuwa watu wengi ambao wanafanya gospel inspiration yao imetokana labda mtu nilipopata ulemavu, niliponusurika kukufa, nilipoingia jela kwa mara ya kwanza.
Ndio. Yeah.
Wewe inspiration yako imetoka wapi?
Ujue katika wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kukuvuta. Umeona? Unaweza hata asikuvute wewe, lakini akamtumia mtu mwingine. Mimi naweza nikakupa story kwamba mimi natokea katika kundi fulani inaitwa Brothers of Revelation. Tuko watatu, umeona? Naweza nikasema mmoja wapo katika hilo kundi ni kakaangu. Yeah, sasa naweza nikasema Mwenyezi Mungu alinivuta kupitia huyo kwa sababu alikuwa mbishi sana. Katika masuala chache alikuwa mbishi. Lakini alikujaga kuumwa sana, umeona? Alipokuja Kuumwa na yeye kwa leo anaimba hizi R&B. Alipokuja kuumwa, aliumwa sana, ikafikia kipindi mpaka akawa anapata uchizi sana. Anaweza akakaa kabishana hata na mama. Umeona, Kwa hiyo alipopona sasa akaamua ache kila kitu akaja huku. Umeona? Sasa mimi nilikuwa pia ni mmoja wapo, nilikuwa mbishi kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo unaweza mwingine unaweza kwa sasa hata rafiki zangu wengine ukiwaambia kwamba mimi sasa hivi naimba gospel, hawaamini. Umeona? Kwa hiyo the way ninavyoishi nao na the way ninavyoishi huko napokuwa katika maisha mengine. Yeah, so kwa hiyo nilivutwa kwa staili hiyo.
Ni maelezo ya pekee sana ambayo pia ni inspiration kwa wewe ambaye unafanya mziki either wa Bongo Flava au wa gospel. Tuko na kijana ambaye kwa maelezo ya haraka haraka niliyoyapata ni mtu mzuri ambaye yupo vizuri sana kwenye kuandika. Mshikaji, tutapiga naye pia story bwana, hatujamsahau kihivyo, au sio bwana? Mambo vipi mzee?
Shwari.
Kama kawa. Wakati nakuja SOV kwa mara ya kwanza, sababu sisi tunakuwa tunaongea. Yeah. Kama jamaa unaandika sana. Inspiration ya kuandika inatokea wapi?
Hiyo kwanza ni kipaji ujue. Yeah, talent kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah, blessing kutoka kwa God. So pia ni akili, yani akili ya kujiongeza, sijui unaelewa. Sababu kuna kuandika nyimbo, unaweza ukaandika afu na kuandika nyimbo hiti, umeona. Kwa ni kipaji pia ni akili iwe na ufahamu wa vitu mbalimbali, umeona. Yeah.
Ni kipaji lakini pia akili iwe na ufahamu wa vitu mbalimbali. Ndio maelezo yake mshikaji. Sasa umeshaandika ngoma ngapi mpaka sasa?
Sasa hivi nyimbo ambazo zipo ni 702.
Wow.
Yeah.
Like seriously 702.
Yeah, sure.
Yaani 702.
702.
Sasa ni ngoma 702 ambako ziko hapa hapa SOV Records. Unaweza kuamini ama usiamini, lakini amini. Mimi ndio nakwambia kwa sababu pia nimeona uwezo wa jamaa, nimeona uwezo wa jamaa. Sasa sikia, point ya msingi ni kwamba kuendelea kutune in hapo hapo, lakini pia kuitazama kila siku Bongo Extreme. Bado tuko nao washikaji. Okay, Romeo, muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi kwa haraka haraka una change kutokana na watu wanazidi kuwa wengi, kuna vipaji vinakuwa sana.
Of course.
Utofauti wako wewe na wasanii wengine, kwa sababu bado unajua una ngoma zako tatu, right? Lakini ndio hivyo bado hazijatoka. Sasa tofauti wako wewe ambao utakutofautisha na watu ambao kwenye game ni upi?
Mimi tofauti yangu kubwa sana na watu ambao kwenye game sasa hivi ni kulingana na lines ambazo nitakuwa nimezitengeneza kwenye nyimbo zangu pamoja na melody ambazo nimezitumia. So mi nahisi kwamba I'll be the best.
Yeah, and I believe kuwa he'll be the best, sawa. Kitu ambacho cha msingi pia kujiamini mwenyewe, au sio bana? Yes, Skylam,
Yeah.
gospel ya mwaka 1990 na gospel ya 2015 17 ni vitu viwili tofauti, kuanzia production ya muziki ya audio, kuanzia kuelekea production ya video mpaka hata wasanii wenyewe wanavyoimba.
Ndio.
Unafikiri utukufu wa Mungu ambao unatakikana katika gospel bado unaendelea kuwepo?
Yeah, naweza nikasema unaendelea kuwepo. Na mimi sidhani kama Bongo Flava ya kipindi hicho na sasa hivi ni sawa sawa, kwa sababu maisha yanabadilika na kuna aina ya vyombo ambavyo vilikuwa vinapigwa zamani ilikuwa ni wanasema ordinary, na hii ordinary wanasema ordinary nini?
Sawa sawa. Ordinary.
Nini, na sasa hivi tuko katika modern, unajua zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Ndio maana unaweza kuona mziki unabadilika, umeona, na vitu vinazidi kukua, tuna invest sana katika production, tuna invest katika mama video, vitu vinazidi kukua. Wanataka kwenda worldwide.
Sasa kwenye tasnia ya muziki wa gospel sasa hivi kuna watu watatu wanne ambao wanaangaliwa sana na pia ndio hawa wanawakilisha vizuri nchi. Kuna Angel Benard, kuna Goodluck Gozbert, kuna Paul Clement na watu wengine kama ambao wapo. Sasa katika inspiration yako wewe mwenye binafsi kwenye gospel imetokea wapi kutokana na wasanii ambao wapo?
Yeah. Okay. Inspiration naweza nikasema katika hao uliowataja hamna hata mmoja. Ila kiukweli napenda mziki wanaofanya. Sasa Gozbert nasikiliza sana mziki wake. Paul Clemens pia nasikiliza. Lakini nilikuwa namfuatilia sana mshikaji fulani anaitwa John Lisu. Sasa mimi napenda sana mziki wa live.
Ah, John Lisu.
Yeah, napenda sana mziki wa live. Na napoimba live yani huwa najifeel yani hapa kweli naimba.
Yeah, kwa sababu ujue unapoimba studio, unapoimba live ni vitu viwili tofauti. Na sasa ukiangalia mimi muziki wangu muda mrefu nautumia nikiwa kanisani. Kwa hiyo natakiwa niimbe, umeona, watu wakuone, umeona. Uwepo ushuke, umeona, na watu wabarikiwe. Naweza kusema hivyo, yeah.
Sawa sawa. Yes. Uandishi wa gospel pia nao umebadilika.
Ndio.
Nimekuza swala mara ya kwanza muziki wa 90 na sasa hivi pia hata uandishi umebadilika. Watu wamebase sana kwenye story.
Yeah.
Kichunguza albamu nzima ya Bahati Bukuku ya mara ya kwanza na ya sasa hivi ya mwisho ambayo ameitoa ni story, anaelezea story.
Yeah.
Kichunguza Ambwene Mwasongwe pia albamu yake iliyopita pia ilikuwa ni story ndani yake.
Ndio.
Una uwezo huo wa kufanya story kwenye muziki wa bongo, kwenye muziki wa gospel. Kutengeneza andika story fresh.
Yeah, inawezekana kwa sababu naamini hata Bible kule kuna story ya ambazo mitume, umeona, wainjilisti ambao waliishi kipindi hicho, umeona. Lakini ukiangalia stories hizo kwa katika Bible na maisha yetu ya sasa hivi unaweza kalilete. Unaweza kitu kikakutokea katika maisha yako, lakini ukaenda na matatizo, ukija kusoma katika Bible au katika msahafu, umeona, kwa sababu ni maandiko yale yale, utashangaa ukasema, "Ah, hii mbona kama ilishai kunitokea mimi?" Umeona. Kwa hiyo ni maisha yale yale, umeona? Yeah, kwa hiyo naamini Mungu aliamua mafumbo yale kuyaweka katika Biblia na akayafumba fumba kiukweli ili tusiweze kung'amua vizuri, lakini ni maisha ambayo yale yale watu waliishi kipindi hicho na sasa hivi hapo. Ndio maana tumebase sana katika story.
Sawa.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya inspiration song na gospel song?
Inspiration song ina depend kwa sababu kuna inspiration song hata za Bongo Flava, ila katika gospel
Yeah. Nataka nijue tofauti sasa kati ya gospel na
ila katika gospel wanatumia zaidi maandiko, umeona kwamba unaweza ukasema ukamtumia kama Lazaro, umeona, yeah, unaweza ukaangalia mule alikuwa ni mtu ambaye ni maskini sana, umeona, alikuwa maskini lakini alikuwa anaishi anakula makombo ya tajiri, na ni maisha ambayo sasa hivi yapo watu wa kweli wanaishi hivyo, umeona.
Sasa.
Kwa hiyo ni inspiration song ambayo mtu katoa katika maandiko, lakini huku amebase zaidi katika maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi kulingana na uchumi unavyokwenda na maisha yanavyozidi kubadilika.
Okay, kutokana na uchumi unavyokwenda na maisha yanavyozidi kubadilika. Hayo ni maelezo ya Skylam ambaye yeye amebase kwenye muziki wa gospel.
Yeah.
Tuje kwa mshikaji ambaye anaandika sana pia, mimi napenda gospel yake kwa sababu amesema ukweli bwana, mtu kwa haraka haraka kumwambia nyimbo 702 anaweza siamini, lakini ndio hivyo na huo ndio ukweli. Uandishi pia nao ume change kidogo. Nyimbo nyingi sana. Yeah, it's funny lakini nikisikiliza mimi huwaga na enjoy. Kichunguza nyimbo 5 6 hit za bongo, lazima umeandika chakula ndani yake. Yaani lazima kuwe kuna chakula. Nitolee mfano.
Yeah.
Na bembea. Nikikosa firigisi maini na yawaza masukusuku. Huu ubunifu ama hiyo tendency ya kuandika vitu hivi ambavyo Watanzania pia hatuvitarajii ni kitu kizuri sana, lakini kwako wewe vinatokeaga wapi?
Yeah, kama nakumbuka mwanzo nimekuambia kwamba lazima akili iwe na ufahamu wa vitu mbalimbali, umeona? Akili yako iwe active sana, yani kuongeza vitu, iwe inajiongeza haraka sana, umeona? Yani ni vionjo, tunasema ni vionjo katika sanaa, umeona? Ya, inatokea tu mtu, yani sio kwamba eti labda kuna mtu atakwambia hivi, kuna vitu vingine vipo na inatakiwa uviweke.
Sawa sawa. Kwenye uandishi nani anakuinspire? Kibongo bongo, nje, whatever.
Kibongo bongo Barnaba alikuwa anasikiliza nyimbo zake sana. Ya, alikuwa anasikiliza nyimbo zake na baadhi ya nyimbo, baadhi ya wasanii wengi tu kina Jay, kina Diamond. Yeah.
Okay, Romeo, turudi kwako mzee. Unafanya Bongo Flava, right? Na pia nafikiri wewe ni mpenzi pia wa R&B. Wasanii ambao nikupa nafasi ya kunitajia wasanii watatu ambao wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri kwa kuinspire wewe kwenye muziki wako.
Katika muziki wangu hapa Bongo, wasanii ambao wameniinspire sana mimi na nikapenda muziki kabisa. Wa kwanza ni Belle 9, MB Dogg na nani jina ambalo linanitoka kaka mmoja hivi anaitwa nani? Kiuchila.
Kiuchila. Okay. Hapo kwa Kiuchila ambaye ni inspiration yako wewe sasa. Mwenendo wake kimuziki last few years haukuwa mzuri sana. Nafikiri jamaa alifeli wapi? Kama unapata nafasi ya kumshauri, that's your time now.
Kuangalia sana sana kwamba alifeli sehemu gani, hiyo itakuwa ni ngumu sana kuingilia in deep masuala ya nini, Lakini kwa mimi nilivyoona ni kitu alichofeli sana sana ni ile kustuck. Stuck. Watu wanahitaji vitu baada ya vitu, wanahitaji vitu vipya baada ya vitu vipya. Sasa nadhani kunyamaza kwake, ila hatuwezi jua ni kitu gani kilichomfanya akanyamaza, sababu huwezi jua, sisi ni binadamu and we have a lot of things ambayo inabidi tuvifanye ili mradi kufanyaje kuweza kukidhi mahitaji yetu sisi kama sisi, tusibase katika nanilii kitu kimoja, lazima tuwe multipurpose. So huwezi jua labda kitu kingine alichobase nacho kikamfanya huku afanyaje drop kwa muda. Kwa hiyo mimi naona yule mtu atapotea, ataibuka tena kwenye nafasi, ndo bado atakuja.
Yeah. Speaking of Q Chief, ni legend ambaye yuko Bongo Tanzania, anafanya mziki lakini hajachuja. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu akitoa nyimbo lazima iwe hit. Kuna nyimbo kadhaa ambazo ametoka kama Sungura na nyimbo nyingine kama hizo ambazo kiukweli ukizichunguza kwa makini unaweza kusema mtu alikuwepo jana lakini alikaa kimya kwa kipindi fulani. Nafikiri ni maisha tu na ngazi ambazo zipo ni kuzipanda na kuzishuka na mabonde ambayo anatakiwa uyapitie mtu kama wewe ambaye unafanya mziki wa kizazi kipya. Ni maneno mazuri sana kutoka kwa Romeo ambayo umeyasikia akimdescribe Q Chief kama yeye anavyojua. Skylam.
Yeah.
Gospel ni kitu ambacho tunaamini uandishi wake ni kitu ambacho kinatoka rohoni, right? Yani Mungu, labda roho ya Mungu akuongoza bwana mfanye hiki, au inspiration itokee kwa mtu ambaye umeona jirani au vitu kama hizo. Wakati unaandika unakuwa una picture nini kichwani mwako ama ideas zinatoka wapi?
Idea huwa zinakuja, umeona. Lakini umeongea kitu kizuri kwamba Mungu anaweza akakuonyesha, umeona. Lakini muda mwingine ujue ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza akakutumia bila wewe kujua. Unaweza ukajikuta unafanya tu kitu, umeona, lakini hujui kwamba pale unaendeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba feeling inaweza zikaja, umeona, sehemu yoyote, umeona. Kwa sababu naweza nikatolea mfano, mimi naandika pia story za movie, umeona. Kwa hiyo utakuta muda wowote nitakapokuwa sehemu, yani idea inapokuja tu naweza nikakaa chini nikaandika kile kitu ambacho nakifikiria kwa muda huo, alafu nitaendelea na mambo mengine. Baadaye nikipata muda nakifanyia kazi. Kwa hiyo naweza nikasema muda wowote ambao napata feeling za kuandika au kitu kinapokuja kichwani huwa naandika. Naweza nikasema ni feeling, kumbe ni Mungu kwa muda huo ananitumia afikishe ujumbe kwa staili hii. Yeah, iko hivyo.
Sasa una role na vijana ambao wanafanya aina ya muziki ambao wewe ulikimbia maelezo yake ya mara ya kwanza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Inakuia vigumu ama inakushawishi tena wewe kurudi kwenye muziki ambao umetoka kwanza?
Hapana, naweza nikasema kwamba mimi nilitoka huku, umeona. Kwa hiyo najua maisha huku yalivyo, umeona. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuja kunidanganya au kunishawishi, umeona, niweze kurudi huku. Japo na roll kweli na watu muda mwingi sana ni wao, kwa sababu ndio family ambao muda mwingi nakuwa nao. Hata muda mwingine utakuta napata idea za huo huo muziki wa Bongo Flava, lakini nitaandika nitampa mshikaji, bwana kafanyie kazi. Umeona, au nimepata melody nzuri nitamtumia, umeona, fanyie kazi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi kunitia tamaa nikarudi huko. Yeah.
Ni Bongo Extreme ya Duplex TV, sehemu ambayo unaweza kupata mengi sana ambayo haya tunayozungumzia hapa, usio bwana, ni kupitia SOV Records Sound of Victory, ambako huku wanapatikana vijana ambao wanafanya muziki mzuri sana. Mimi sina mengi sana kuongea, ni waachie wao sasa ukumbi wao wa kuweza kufanya vitu vyao ambavyo wewe naamini unataka kusikia, wakiimba, wakifurahi, wakienjoy humu humu ndani. Kaa tayari kupata mengi kutokea hapa hapa Bongo Extreme.
Kulalama kufuru, lakini naona ndo napoza moyo. Uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, ile asali imegeuka shubiri. Nilipokuthamini kakupa moyo, hata kupenda sikufikiri. Kinywa kizito kukubali ukweli, moyo unashindwa na nyuma ni hatari. Mapenzi yanatawala dunia sawa, nimechoka kutawaliwa kama uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, la salo na lina wengine. Siwezi kubishana na moyo, nilikupenda kipepeo, lile ni picha linaonyesha mapenzi yamekwisha go. Basi.
Nena nami nitafute sababu ya kuridhia, sawa nena, nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nena, nami nitafute sababu ya kuridhia, sawa nena, nami nitaudanganya moyo utatulia.
Na wewe Baba, nimejiungamanisha na wewe Mwokozi wangu, nimejiungamanisha na wewe msaada, nimejiungamanisha na wewe jemedali, ili niweze kumiliki na kutawala, ili niweze kurithi ufalume wa mbingu. Pesa, majumba, magari viwe vyangu, kusifu na kusujudu kuwe kwangu, duniani hata mbinguni milele yote, duniani hata mbinguni milele yote. Nimejiungamanisha nawe kimbilio, ili niweze urithi ufalme wa mbingu wa Baba. Yeah, it's your boy Skylar Lucky all the way from SOV.
First time livokona akili yangu liteka nafsi yangu kaishika we mlembo. The first time livokona akili yangu liteka nafsi yangu kaishika we. I like your dressing style, my baby. I like your motion, baby. Ooh, daddy. I like your dancing style, my baby. I like your behavior, baby. I like you, like you. There's no one like you. I like you, like you. There's no one like. I like you, like you. There's no one like you. I like you, like you. There's no one like.
Ulisha kutora mkaso mapenzi katikati ya jangwa kaya susara maji. Piga goti kukimwomba Mwenyezi asije kukurudisha penye utumwa mapenzi kiangazi. Inakuwa vigumu kwa mimi ndo basi ushapanda maumivu ndani ya moyo kiwa kung'ang'ana nisikopendwa sawa na shahidi bubu ama puto bila upepo. Hali ya mboni yangu hafifu, ajabu duma nilopewa kwake ni upofu wa moyo. Kosa confidence kwa watu, mabaya alonitenda kiamini ni kipofu wa uchoyo. Wala sina shida nawe, najua lizongo lipostawi penye miiba. Ingawa sina nafasi kwako, nishaferi mtihani wa taraka kuitoa. Mimi natamani nimchukie, roho ya visasi Mola talipizia. Uende lipangwa aja niumize, niyajue maumivu na sifosi nipendwe. Japo kishingo upande, sifosi nipendwe, japo kishingo upande. Sifosi nipendwe, japo kishingo upande, na sifosi unipende, japo kishingo upande. Ukanilaza kwa usingizi wa pono, moyo kaufunika gubi gubi la uchoyo. Walivonena miso type yako iliniponza imani, mbona nisingoje kesho? Mana chui kobe na kinyonga waliumbwa na mwendo tofauti, la ufika tamati, nami kwako nilijenga. Juu ya mgongo wa nyangumi uletanda baharini, asire kanizidiaga, nikakufuru kunena, bora ningeumbwa samaki, ila nikawazia hata baharini kuna wavuvi, wenda ningevuriwa. Yeah, it's your boy SBS King, the Peace King Hands, Saki SBS, all the way from SOV Sound of Victor. I got you, know what I'm saying? King Saki toka SOV Sound of Victor, songwriter mzuri na nyimbo 702. So just nimeandika nyimbo nyingi pia. Kama unataka tufanye biashara, andika nyimbo za aina yote, iwe gospel, bongo flava, hip hop. Yeah, nimeandikia pia wasanii wengi, ila sio vizuri kuwataja. Yeah, kwa sababu Watanzania yani kama umemwandikia mtu wewe akipenda atakutaja, sijui unaelewa hicho kitu. Yeah.
Zuka na kipaji cha aina yake ambao waji vijana hapo wameonyesha kupitia SOV Records, au sio bana? Bado niko nao na nitapiga nao story. Wazee, hamjawahi kufikiria kufungua group ama kufanya muziki kwenye kundi?
Hiyo ni idea nzuri pia. Kwa sababu ni idea nzuri ambayo iko kwenye project tayari. I think soon tutafanya hivyo vitu. Ila sio group kwamba kwa sababu inategemea na group la nini kama tutafungua sawa. Na sio kwamba labda tumefungua group tu iliwepo tu tunajaza watu, fanya vitu vya maana hivyo sana.
Yeah. Naomba mimi nitoe kwa upande wangu kwamba kufungua group mpaka sasa hivi haiwezekani sababu tupo kwenye level moja. Kwa tunafanya kazi kama solo artist. Unaona bwana. Lakini kuhusu group la muziki tatu hapo Tushatengeneza connection ambayo inajua kwamba tupo kwenye group moja, tunafanya muziki wa aina moja.
Connection.
Na inapotokea kitu fulani labda inatokea labda kitu tuseme kwamba huyu mtu anatengeneza nyimbo yake hapa, kuna idea mtu anaweza kaingia pale kwamba hapa inabidi ufanye hivi ili utengeneze kitu kizuri watu wapende. So tupo kwenye crew tayari.
Okay. Ni triangle moja amazing. Kazi zao pia tumesikia mziki wao, lakini pia tumesikia na tumeviona na tumevishuhudia vipaji vyao. Kuna project ambazo zinafuata kutoka kwenu, to expect nini kwenye ma media, kwenye ma TV? Je, uwezo wenu na kipaji chenu ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia natamani siku moja niwasikie kwenye TV na kwenye radio. Kuna project gani inafuata?
Bwana, ni mashabiki zetu kaeni tayari kwamba on next month au Mungu akijali hapo mbele kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja sana sana kwa mimi hapa pamoja na mwenzangu pale. Tumeshaandaa project ambazo zina uwezekano wa kutoka muda wowote. Kwa hiyo mkae tayari kwa kuvipokea kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Romeo_26tz. Unaweza kupata information zangu zote kuhusiana na project zangu ambazo zinakuja. Vile vile na mwenzangu pale hivi utampata kupitia nani yake, account yake.
Ambao ni Saki SBS.
Wamejizungumzia wao. Kuna mwanangu hapa ambaye yeye kidogo yupo kiroho zaidi. Kwako vipi mzee, kuna project ambayo inatarajiwa hapa katikati?
Yeah, kwa upande wa project ndio kuna project ambayo inafuata, kwa sababu mimi na kundi ambalo ni Brothers of Revelation. So kuna project ambayo inafuata kama kabla kufikia mwezi wa 4, kuna project ambayo tutakuwa tushazitoa na tunategemea kufanya uzinduzi na wenzangu. Kwa update zote ni follow katika Skylam Lucky on Instagram, utaweza kupata information zote kile ambacho kinakuja kutoka kwangu na wenzangu. Yeah.
Yes, ni pande za SOV ambako huku nimekutana na vijana ambao wana vipaji lakini pia wana bosi wao ambao ni Kimambo. Mimi nitakuja next week kupiga naye story Mobu mwanzo mwisho. Kwa stay tuned for that. Naitwa Brown Busy Freestyle na sina la ziada kupitia Duplex TV na pia Bongo Extreme ndio ambayo inanipa nafasi ya kuvimba na kuongea yote haya ambayo nayasikia. Nini tena? Tukutane next week kupitia Duplex TV, kupitia Bongo Extreme ili uweze kujua Kimambo mwenye producer atazungumza nini, sababu hawa ni vijana wake. Kama vijana wako hivi, mshikaji na ukali gani? Hebu imagine hicho kitu. Shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Duplex TV, lakini pia shout out sana kwa wewe ambaye unaendelea kuinform watu kuhusiana na Duplex TV. Share linki kokote unapotaka wewe ili mziki wa kizazi kipya uzidi kufika mbali. Naitwa Brown Busy Flix, shout out pia kwa cameraman wangu anaitwa Lau, lakini pia producer kipindi changu kipindi anaitwa Martin Von Alfred, jina gumu kishenzi, lakini ndio hivyo. Tunamaliza show kwa kusema kwamba bye bye, lakini pia hatuwaachi tena hivi hivi. Waliperform mara ya kwanza, nafikiri kuna nyimbo pamoja ambayo ipo, si ndio?
Yeah, that's right.
Basi tutafunga nayo hapo bwana. Mpaka next week. Bye bye.
Ndo maana nkiumizagwa
Chuma ndo mara nkiumizwaga nalia kama wengine tena, nilivavanya kwa ndoto za rufaa kuipinga hukumu yangu msingi sijabari roho yangu nyumba kodi yangu taki hasirani fyatu donda ndugu tupo nane nane kasketi ya malinda mishemishe kali yako mchana kondo siku jinga ni siku razinja panapo nje visenti sikuhonga
mchana kondo nje visenti sikuhonga, vyote nilileta kwako,
kwako ili uwe wa mimi, ila kwangu ulikosa nini?
ila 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 ae ae
Maisha oh baby, nitazoea
japo kinyonge sana nilikolea,
ae, ae. Kupenda kama fumo lifumbue, nitazoea
ae ae japo kinyonge sana
ae, ae. Nilikolea
kupenda kama fumbo nifumbue,
ae, ae.
Nitazoea.
Ila kwangu My mom, my mom, baby,
ulikosa nini? Au mwenzangu chula, maneno yao
yalikupasua
kumbe ni mzuri wa sura, moyoni umejawa
yani umenibamba, umenibamba kichizima,
yani mara unasonya, mara unanuna, unalinga,
mara chenga Maradona,
nyuma ulivoshona
tamwaga vumba, mara unadoya, mara unasonya, tamwaga vumba, chenga Maradona, nyuma ulivyoshona.
Hey. Hey. SOV, SOV, SOV.
Son of Speak baby. Yo,
Sema track, track, bend over me, bend over, bend over, bend over me.
Yeah. Umenikamata kidogo.
Sema track, track, bend over me, bend over, bend over, bend over me.
Track, track, hey, bend over me. Hey.
Sema check your bamba, your bamba.
Hey, hey, check your bamba. Sema tena, sema check your bamba.
I wanna check your bamba, your bamba.
Hey.
Let's go. Track, track, bend over me, bend over, bend over.
Umenikamata kamata baby, kamata kamata yani.
Sema track, track, bend over me.
Let's go.
Umenikamata kamata yani, kamata kamata. Akasura na kashepu na kamwendo mama.
Hey.
Umenishika vyenye. Napenda unavyoteki mama. Kwenye mapenzi uko sexy.
Twende.
Ah, uki go down. Mimi napenda sana no down.
Aha.
Say, ila usi go down. Maana maumivu ya mapenzi nisije.